Hii ibada takatifu ya misa tunapoadhimisha sikukuu ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristu mbinguni, na kama tutakavyosikia katika masomo, Yesu anatuachia jukumu la kuitangaza Injili ulimwenguni kote. Kwa hivyo katika misa hii tungependa kumwomba Bwana atujalie neema na nguvu ya kuitangaza Injili kiaminifu. Na katika misa hii pia tungependa kuwaombea wafadhili wote wa Capuchin TV. Mungu awabariki mahali mlipo, Mungu awajalie afya njema, awajalie utulivu na awaimarishe katika imani yenu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu wapendwa, tujute dhambi zetu ili tuweze kujiweka tayari kumtolea Bwana sadaka hii takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, utufanye tuwe na furaha takatifu na shukrani, kwa maana kupaa kwake Kristu mwanao ni mfano wetu. Na huko alikotutangulia yeye kichwa chetu, ndiko tunakotumaini kufika sisi tulio mwili wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu kile cha kwanza nilichokiandika, Theofilo, katika habari ya mambo yote yaliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuangazia kwa Roho Mtakatifu wale mitume wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40, na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyawekea katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtakapopokea nguvu, akisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Kisha kusema hayo, alipokuwa akitazama, akainuliwa winguni, likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakisema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Mungu amepaa
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
kwa sauti ya baragumu.
Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Ya shangwe Bwana kwa sauti ya baragumu.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwambieni mfalme wetu, naam imbeni.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Mungu amepaa za shangwe Bwana kwa sauti ya baragumu.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mungu Bwana wetu Yesu Kristu, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, mbali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Pamoja nanyi siku zote.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Mungu.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Ndugu wapendwa katika Kristu, kila safari huwa ina mwisho wake. Hakuna safari ambayo haina mwisho. Ingawaje safari ya Mungu ya kutukomboa yenyewe haina mwisho kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu yote ni sasa. Sisi safari zetu huwa zina mwisho, lakini safari ya Mungu haina mwisho. Na ndiyo manake siku ya leo tukiadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristu mbinguni, anatuambia mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Lakini yeye anapaa, anaondoka, kwa sababu yeye sio kama sisi. Yeye ni Mungu mtu. Kwa hivyo yeye haishi katika muda tunaoishi sasa sisi. Baada ya ufufuko, Yesu alitoka katika huu muda na ndiyo akarudi katika ule muda aliokuwa nao kabla hajauchukua mwili, muda ambao ni wa Mungu, muda ambao hauhesabiki. Sisi tunaishi kwa muda, lakini Mungu haishi kwa muda. Mungu ametuumba, aliumba muda. Yeye aliumba muda na akatuweka katika huo muda wake. Na siku zetu zikishafikia kikomo hapa ulimwenguni, tunatoka tunarudi. Lakini sisi tukienda tumeenda nini? Tunaenda kabisa. Tunaenda kabisa. Kama kuna yeyote ambaye hapa kati yetu ambaye amepoteza mmoja ambaye katika familia yake anajua ya kwamba yule aliyeenda, alienda nini? Alienda kabisa. Lakini Yesu, ingawaje tunasherehekea kupaa kwake, yeye mwenyewe ametuambia, mimi nipo pamoja nanyi siku zote katika Injili. Mimi nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati, mpaka mwisho wa dahari. Yeye kupaa kwa Yesu haina maana ya kwamba anatuacha. Na katika masomo ya leo Yesu Mtakatifu Paulo na Mtakatifu Luka wanatukumbusha ya kwamba Yesu hajatuacha. Yesu hajatuacha.
Yesu mwenyewe hata kabla ya kupaa kwake, alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, aliwaambia, sitawaacha ninyi yatima, nitawatumia msaidizi, nitawatumia yule ambaye atasimama pamoja nanyi katika safari ya kiroho, na ndiye Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu, na ni Mungu mmoja katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi moja, ni Mungu mmoja, ingawaje nafsi tatu. Kwa hivyo uwepo wa Roho Mtakatifu haina maana ya kwamba Yesu hayumo. Yesu yuko pamoja nasi kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi katika Mungu mmoja. Na ndio manake Yesu anatuambia sitawaacha, mimi siwaachi peke yenu, nipo pamoja nanyi siku zote, lakini hamtaniona tena kwa sababu ninyi mnaishi katika muda. Na sasa mimi nimetoka katika nini? Nimetoka katika muda, siishi tena katika muda, lakini ninyi mnaishi katika muda. Lakini yule Roho ambaye mtapewa atawaimarisha ili muweze kutimiza yale majukumu ambayo Yesu ametupatia. Na majukumu yenyewe ni yapi? Majukumu yenyewe tumeyapata katika Injili ya Yohana, ya Mathayo siku ya leo, Mathayo 28, Yesu ametuambiaje? Basi enendeni, enendeni. Hatukuambiwa tuketi chini, tumeambiwa tufanye nini? Nenda, wacheni kushinda mkiangalia juu. Hata tumesikia katika somo la kwanza kutoka katika Matendo ya Mitume, wale mitume waliokuwa pale mlimani wakimtazama Yesu akipaa, waliambiwa na malaika, yule ambaye mnamtazama atarudi hivyo hivyo alivyoenda. Kwa hivyo ninyi fanyeni hii nini? Nendeni mkaitangaze Injili. Yesu anatuambiaje? Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kuyashika yote niliyowaamuru. Yesu alipowatuma mitume wake hakuwaambia waende hata wakaandike vitabu. Hakuwaambia waende wakaandike kitu. Aliwaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha yote mliyoyasikia. Yale yote mliyoyasikia, sio ati mwende mkaandike. Na kwa hivyo Wakristo wa kwanza walichukua hili jukumu kwa nguvu na kwa uzito, na wakaenda wakilihubiri neno la Mungu. Wakalihubiri neno la Mungu. Hawakuwa na Biblia, Biblia hawakuwa nayo, lakini waliwahubiria watu na wakawashawishi kulishika neno la Mungu, na watu wakamkubali Yesu. Wakabatizwa, wakatubu dhambi zao, wakaokoka, wakawa viumbe wapya katika Kristo. Kwa sababu wale waliokuwa wanawahubiria kina Paulo na mitume wote, wao tayari walikuwa wameamua na walikuwa wanajua kile ambacho wameagizwa kufanya na Bwana wao, yani Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18, Yesu aliwaambia mitume wake hivi. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Kwa hivyo pia tunapewa nguvu ya pekee. Kwa jina la Yesu tutafanya nini? Tutatoa mapepo. Ni mapepo mangapi wewe umeshatoa kwa watu kwa jina la Yesu? Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watasema kwa lugha mpya, lugha ya mapendo, lugha ambayo haijasikiwa tena, lugha ya malaika, lugha ya kuunganisha, lugha ya kuleta watu pamoja, lakini sio lugha ya kutenganisha watu wa Mungu. Watashika nyoka, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ndugu wapendwa, hizi ishara zitaandamana na wale ambao wamemkubali Yesu, ambao ni sisi ambao tuliotumwa. Hatukuambiwa tuketi chini hapo, tumetumwa. Na kwa hivyo kila mmoja baada ya maisha yetu hapa duniani lazima atapeana hesabu ya kazi aliyoifanya. Si ulitumwa? Umetumwa. Kwa hivyo lazima upeane hesabu ya kazi uliyoifanya. Ishara hizi zitakazoandamana nasi ni ishara ambazo zinatendeka kwetu kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Sio kwa nguvu zetu sisi wenyewe, lakini ni kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatufanya tuweze kutenda mambo ya ajabu kwa sababu sisi tumejaliwa, tumepewa nguvu ya ajabu. Lakini sio kuyachukulia. Kuna watu wengine, kitambo kidogo nilisoma huko nchi ya Amerika miaka mingi iliyopita kidogo, watu waliosoma sehemu hii ya Injili ya Marko na wakasema ati kwa jina langu watashika nyoka na hawatafanya nini? Haitawadhuru. Wewe nenda ushike nyoka, atakuuma, utakufa, tutakuzika. Ati watakunywa sumu, wewe nenda ukunywe dawa ya nani? Ya mende. Ukinywa dawa ya mende tutafanya nini? Utakufa. Sio hivyo. Yesu hana maana ya hizi ati mambo kama yale ati lakini ana mambo yoyote yale mabaya yote ambayo shetani anaweza kukuwekea hayatakupata kwa sababu wewe umekingwa. Umekingwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Kama shetani amekuwekea mitego, hiyo mitego haitakushika. Shetani hatafaulu. Mfano mzuri wa kusoma kutokana nao ni mfano wa Mtakatifu Paulo. Tunasoma vile Mtakatifu Paulo, juzi tulisoma vile alivyokuwa wakiwa pamoja na Sila, walikuwa wamewekwa ndani ya gereza, na usiku milango ikafunguka, kukawa na tetemeko la ardhi, na milango ikafunguka ya jela, na walikuwa pale wamekaa tu, wamekaa tu. Yule mwenye jela karibu ajiue alipoona milango imefunguka alipoamka. Lakini Paulo na Sila usijiue, sisi tuko hapa kwa sababu tumekuletea neno la wokovu. Tumekuletea neno la wokovu. Kwenda kwetu tunakotumwa ni kutenda kazi ya Mungu, sio kazi yetu, ni kutenda kazi ya Mungu. Matendo ya Mitume, katika somo la kwanza tumesikia ujumbe ambao Luka alio nao kwetu. Luka ambaye ndiye mwandishi wa Matendo ya Mitume, na anatuambia hivi, akawaambia akiisha kusema hayo, walipokuwa akitazama akainua. Kuna sehemu ambapo alipowatuma mstari wa 8 Matendo ya Mitume, ama tuangalie tu Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, kwa sababu jambo la muhimu sio tu kuangalia kupaa kwa Yesu na macho yetu tuyaweke tu juu, hapana, lakini jambo la muhimu ni kujua ni kukumbuka na kujua yale majukumu tuliyopewa na Yesu. Mstari wa kwanza Matendo ya Mitume sura ya kwanza, samahani, sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu, mwandishi Luka ana maneno haya: lakini mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Huyo ni Yesu akiongea. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Enendeni mkawafanye Mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yale yote niliyowaamuru, niliyowafundisha. Naye Luka katika Matendo ya Mitume anasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mashahidi ni kina nani? Mashahidi ni wale wako radhi kufa kwa sababu ya jambo fulani. Mkristu ni yule yuko radhi kufa kwa sababu ya Injili. Ndugu wapendwa, mara nyingi sisi hata kufa tu kwa dhambi. Mara ngapi tunadanganyana? Mara ngapi tunadanganyana? Mara ngapi tunawaziana mabaya? Mara ngapi tunatenda mambo ambayo ni kinyume kabisa na amri za Mungu? Hata kufa tu kwa ajili ya dhambi. Je, ukiambiwa sasa utakufa, utamwaga damu yako, si utakimbia mbaya sana? Utakimbia vibaya sana. Kama huwezi tu kujizuia usitende dhambi, je, kama ukiwekewa kisu kwenye shingo lako hivi, uambiwe sasa mkane Yesu au ufe, utaamua lipi? Uishi ama kufa kwa ajili ya Yesu? Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naona mnaniangalia tu hapa mnacheka. Ni lipi utachagua? Kusema kweli kuna wengi ambao watasema huyo Yesu hata unaongea juu yake pengine sijaimsikia. Nimemsikia mara ya kwanza na wewe. Mimi niache niendelee kuishi. Mimi niache niendelee kuishi. Shahidi ni yule yuko radhi kufa kwa sababu ya kile ambacho anashikilia kuwa ni ukweli, ukweli ambao unadumu milele. Na ukweli wetu ni Yesu. Ukweli wetu ni Yesu. Sisi tunapoadhimisha siku ya leo kupaa kwake Yesu mbinguni, hatuna hofu, hatuhuzuniki. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua Yesu ametimiza ile kazi ama jukumu alilotumwa na Baba kulitimiza la kutukomboa sisi. Kwa hivyo sasa wokovu wetu umetimilika. Wokovu wetu umetimilika. Na katika Injili ya Yohane sura ya 14, Yesu huwa anatuambia ya kwamba naenda kuwaandalia mahali, na patakapokuwa tayari mimi nitakuja niwachukue ili nanyi muwepo mahali nilipo. Na katika nyumba ya Baba yangu kuna vyumba vingi, kila mmoja atakuwa na sehemu yake. Lakini tuna changamoto na jukumu moja, na jukumu wakati huu kabla ya kuufikia mwisho wetu pamoja na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuitangaza Injili ya Kristo. Kutangaza Injili. Kutangaza Injili sio lazima usimame pale uanze kuongea na kuwaeleza watu juu ya Injili ya Kristo. Zaidi ya yote ni maisha yetu. Tuwe mashahidi wa Injili kwa maisha ya utakatifu, maisha mema. Wakristo wa kwanza waliitwa, Wakristo waliitwa mara ya kwanza Wakristo katika mji wa Korintho, katika mji wa Antiokia, samahani. Waliitwa Wakristo kwa sababu watu waliwaona vile walivyoishi kwa umoja na upendo, wakijaliana. Na hao watu wakaanza kusema hawa ni Wakristo. Wewe na mimi, kuna wakati wote ushaitwa Mkristo, ama nimeitwa Mkristo, ama ni unaenda kujitangaza mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, hata hujaitwa. Siwache watu waseme huyu ni nani, kwa sababu ya maisha yake. Waseme huyu ni Mkristo, waseme huyu ni Mkristo. Ni mara ngapi hatusali? Kila wakati huwa napata mifano mizuri hata kwa watu ambao ni wa dini tofauti. Kwa mfano, kama Muislamu ikifika saa za sala, hata kama yuko kati ya watu, huwa anaanza tu, anaanza magoti yake kupiga akielekea wapi? Akielekea Meka. Na hajali kama mko hapo. Mkristo au unabaki hata kusali husali malaika wa Bwana ikifika saa 6, ama hata kama ni kusali ufanyi ishara ya msalaba. Wewe ni Mkatoliki, unajificha, umejificha huku chini ndio unafanyia ishara ya msalaba huku chini, umejificha mbaya sana, karibu ujinyonge kwa sababu ya uoga. Kwa nini uwe muoga?
Shahidi hana uoga. Kwa hivyo sisi tunamshuhudia Yesu kwa maisha ya utakatifu, maisha ya sala, maisha ya kupendana. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, na mkipendana watu watajua ninyi ni nani. Ninyi ni wafuasi wangu. Mkipendana watu watajua ninyi ni wafuasi wangu. Alafu tukifanya hayo tutakuwa tumeihubiri, kwa sababu injili sio kuihubiri kwa maneno tu. Maneno sawa, kama umejaliwa neema ya kuhubiri kwa maneno sawa, lakini tunahubiri injili kwa njia nyingi. Tunamjulisha watu Yesu kwa watu kwa njia nyingi. Mara nyingi mimi huwa nafurahishwa sana na watu ambao nakutana nao Wakristu kwa matatu, ama hata kwa njia mtu ameshika rozari hivi na anasali bila uoga. Mwingine anabaki tu kwa matatu ama kwa basi kutoka mahali alipoanzia safari yake, na pengine ni mbali sana, hata hawezi kusali. Kile tu anafanya ni kuchungulia tu nje. Kila wakati akifika tu mahali ni kushinda akichungulia nje. Unachungulia nje upate nini? Ni nini ambacho hujaona? Na wewe ni mtu mzima. Ama mtu ni kulala. Kwa nini ulale badala ya kujiunganisha na Mungu wako? Kwa hivyo ndugu wapendwa, tunapoadhimisha kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni, mambo ambayo tunakumbushwa ni kwamba tumetumwa, enendeni. Sisi tumetumwa. Kwa hivyo tunalo jukumu. Wewe jiulize, unafanya nini? Umetumwa kuwatangazia watu habari njema na kuwatangazia watu, kuwahubiria watu habari njema. Katika Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya pili, wakati Wakristu, wakati Petro alipokuwa anawahubiria watu katika mji wa Yerusalemu, watu walimuuliza, sasa tufanye nini ili tuweze kuokoka? Petro aliwaambia, samahani, tubuni. Tubuni na mbatizwe na mtaokoka. Wakristo wapenzi, kuna wengi ambao wanahitaji kusikia hiyo sauti, huo ujumbe, waweze kutubu na waweze kubatizwa ili waweze kuokoka, waweze kumjua Mungu. Sisi tuliumbwa kwa ajili ya Mungu, hatukuumbwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tuliumbwa, Mungu alituumba kwa ajili yake, na tunaishi kwa sababu yake. Na akimwambia mwanadamu siku zako zimekwisha, mwanadamu anarudi wapi? Anarudia mavumbini alimotoka. Wakati huu mgumu tulioko sasa, wengi wanaogopa, oh, nitapatwa na hili janga, kwa sababu watu wanaogopa. Lakini yule aliye katika Kristu anajua ya kwamba siku moja lazima utafanya nini? Utatoka katika ulimwengu huu. Na kile ambacho tunahitaji kufanya ni kumwomba Mungu atukinge ili tuendelee kufanya kazi yake. Lakini sio kuendelea tu kupumua hewa na hakuna kitu tunafanya hapa ulimwenguni. Kwa hivyo hata ukiongezewa miaka ingine kama 10, iseme Mungu akwambie vizuri, wewe ulikuwa ushikwe na corona, lakini sasa hutashikwa, utaongezewa miaka 10 ingine na 5, kama vile Hezekia alivyoongezewa miaka 15 alipomwomba Mungu. Wewe hiyo miaka 15 unakuwa umefanya nini? Kuna mtu yeyote ambaye umemvuta kwa Yesu kwa sababu ya mfano wako mzuri wa utakatifu, kwa sababu ya maneno yako ya kuwajulisha watu juu ya wokovu katika Kristu, kwa sababu ya maisha yako ya sala, kwa sababu ya upendo ulio nao kwa watu wengine? Kuna mtu yeyote unaweza kwenda wakati wa kiama useme mimi nilimfanya Karao amjue Yesu, hakuwa anamjua. Mimi kwa mahubiri ambao nilitoa, nilimfundisha huyu alimjua Yesu. Ni wangapi? Kwa hivyo ndugu wapendwa, tunalo jukumu, sio kuadhimisha tu kupaa kwake Yesu Kristu mbinguni. Yeye amepaa, lakini ametuachia jukumu. Katika Injili ya Yohane sura ya 20, Yesu aliwatuma mitume wake akawaambia, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nafanya nini? Nawatuma ninyi. Nendeni ulimwenguni kote. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma. Kwa hivyo ndugu Tunalo jukumu, tumepewa kazi. Wakati huu sio wakati wa kulala, sio wakati wa kuketi, lakini ni wakati wa kumfanyia Mungu nini? Kumfanyia Mungu kazi, kumfanyia Mungu kazi, ili atakaporudi atuambie hongera mtumishi mwema na mwaminifu, njoo urithi ufalme uliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa. Siku hizi kuna watu walio na njaa, njaa ya kusikiliza neno la Mungu, ukanilisha. Nilikuwa na kiu, ukaninywesha. Nilikuwa uchi, ukanivika. Nilikuwa mgonjwa, ukaja kunitazama. Nilikuwa mfungwa, pia ukaja kunituliza katika gereza. Na mengine mengi ambayo yanadhihirisha uwepo wa Kristu kati yetu. Uwepo wa Kristu kati yetu uwe ushuhuda wa kutosha katika maisha yetu ya kwamba Kristu anaendelea kutenda maajabu kupitia kwa wale waliomwamini, na ni sisi ambao tumemkubali na kumwamini Yesu. Basi tushangilie upendo wa Mungu ambao hauna kifani, Mungu ambaye yuko pamoja nasi siku zote. Yesu ametuambia, mimi nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati, mwisho wa dahari. Hajatuacha. Yesu kupaa kwake, kwa sababu Mungu, Yesu Mungu atapaa aende wapi? Mungu hawezi kupaa. Mungu yuko kila mahali. Mungu hawezi kupaa. Atapaa aende wapi? Aende Amerika? Wewe ni wewe unaweza kwenda sehemu nyingine, lakini Mungu, lakini katika ile hali tuliyokuwa tunamuona katika mwili, sasa katika hali yake ya ufufuko, yeye hayuko tena katika muda, lakini yupo pamoja nasi kwa njia ya karibu zaidi na zaidi. Yuko pamoja nasi kwa njia ambayo ni ya kipekee zaidi, na hawezi kutuacha. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tumlilie huyu Yesu. Mambo yakiwa magumu tumuite, mambo yakiwa mazuri tumshukuru, kwa sababu yeye anao uwezo wa kutuhudumia kwa njia ya pekee vizuri sana. Wakati ule alipokuwa katika mwili na alipokuwa katika mwili, Yesu alihubiria watu wa Palestina, sehemu ya kule alikozaliwa, lakini wakati huu anahubiria ulimwengu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye haishi sasa, haishi katika mwili, na ndio manake yupo pamoja nasi hapa Afrika, yupo pamoja na wale walio mbali zaidi huko, yuko kila mahali na yuko pamoja nasi. Tutimize wajibu wetu, tumuombe Roho Mtakatifu atuimarishe ili tuweze kuwa mashahidi wa kufaa na wa kuitangaza Injili bila uoga wowote. Na sasa ndugu wapendwa, tusimame ili tuweze kuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Amina. Na sasa ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristu Bwana wetu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa. Tunamuombea Baba Mtakatifu wetu Francis, maaskofu, mapadri na walei wote. Mungu wetu, tuimarishe kama familia yako, ili tusije tukaingiwa na uoga, bali tuweze kuihubiri Injili yako kwa ushujaa. Tuweze kuishi maisha ya utakatifu kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, ili wewe uweze kudhihirika katika maisha ya kila mmoja wetu. E Bwana, twakuomba.
Bwana twakuomba utusikie.
Bwana, twakuomba utusikie. E Mungu Mwenyezi, tunaleta familia zote mikononi mwako, hasa wakati ambao hawezi kufika makanisani. Jinsi Mungu Mwenyezi ulivyowatuma mitume wako, pia tunaomba Roho huyu Mtakatifu aweze kuwajaza wazazi na pia watoto, ili waweze kulishika na kuishi imani, na pia wawe na ujasiri bila kuwa na hofu, ili siku zote waweze kuhubiri Injili. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, tunaweka viongozi wetu mikononi mwako, tukijua kwamba uongozi unatoka kwako. Tunaomba uwapatie hekima, maarifa, ili wanapotuongoza siku zote waweze kutuelekeza mahali ambapo wewe mwenyewe unapenda tuwe. Ee Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Bwana, twakuomba utusikie. Pia Mungu Mwenyezi, tunaombea wote ambao ni wagonjwa, hasa katika ambao wamekumbwa na janga hili la korona, ili Kristu wewe uliye mponyaji uweze kuwahurumia na kwa nguvu zako uweze kuwarudisha katika hali ya kutumikia vyema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. E Bwana, tunakuomba uwabariki na kuwaimarisha katika imani wale wote wanachangia kwa njia moja au nyingine katika ufanisi wa Capuchin TV. Tunawaombea wafadhili wetu mahali popote walipo. Mungu wetu wabariki. Zaidi ya yote uwaondolee uoga wakati huu ambao ni mgumu. Wajue ya kwamba wewe upo pamoja nao. Bariki juhudi zao za kila siku. Bariki familia zao, bariki watoto wao, ili kwa pamoja waweze kukushuhudia wewe kwa maisha ya utakatifu. Na kwa maombezi ya mama yetu Maria, tunajiweka sisi sote mikononi mwako pamoja na sala tulizosali tunaposali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Utukuzwe ewe Baba Mungu, utukuzwe.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunaleta sasa kwa unyenyekevu sadaka yetu kwa heshima ya kupaa kwake mwanao. Tunakuomba utujalie kila tunapoyapokea mafumbo haya matakatifu, tuzidi kuyajongea ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Baada ya kufufuka kwake aliwatokea wanafunzi wake wote. Akapaa mbinguni mbele ya macho yao apate kutushirikisha umungu wake. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaitukuza sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Nao malaika wote wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristu.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu John Njue, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa, ndugu wapendwa, tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu yake. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Ee Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika Ekaristi Takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na nina hamu ya kukupokea moyoni mwangu. Kwa kuwa siwezi kukupokea sasa katika Ekaristi Takatifu, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu. Ninakukumbatia kama vile ukuwamo ndani yangu, niungane nawe mzima. Usiruhusu nitenganishwe nawe milele na milele. Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, wewe watujalia sisi tulio hapa duniani kushughulika na mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu wa ibada huko aliko Bwana wetu Mungu mtu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Ndugu wapendwa, ninyi ambao mmekuwa pamoja nasi katika hii ibada takatifu ya misa, tunazidi kuwaombea na kumwomba Mungu awaimarishe, na yeye Mungu ambaye hakuna jambo ambalo linaweza kumtoka nyuma au mbele, ambaye anajua kila kitu wakati huu, anajua mwisho wa hili janga, na tutatoka, tutamaliza huu muda utaisha, na tutatoka tukiwa na nguvu zaidi na zaidi. Kwa hivyo tuimarike katika Roho wa Mungu, tukijua ya kwamba Mungu yupo pamoja nasi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inamisheni vichwa vyenu na muipokee baraka yake Mwenyezi Mungu. Mungu amependa Mungu wa pekee, mwana wa pekee wa Mungu leo amepaa mbinguni, akatufungulia mlango wa kufika huko aliko. Tunamuomba Mungu Mwenyezi awabariki.
Amina.
Baada ya kufufuka kwake Kristu alijionyesha kwa wafuasi wake. Tunaomba atakapokuja kuwahukumu wanadamu awe radhi nanyi hata milele.
Amina.
Tunasadiki kwamba anakaa kuume kwa Baba katika utukufu wake. Kwa hiyo mkae mkijua yeye yu pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia kama alivyoahidi.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Ibada yetu ya misa takatifu imekwisha. Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.